Kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo anatoa support au ambavyo anaruhusu serikali yake kutoa fedha kwa ajili ya kuendeleza miradi ambayo inasaidia wananchi. Mradi huu ni miongoni mwa miradi ya mfano ambao umekuja kwa mfano Kigoma kwa ajili ya kusaidia wananchi wa Kigoma kupata maji safi na salama katika majumbani kwao. Hapo zamani, kama ni mwenyeji sana hapa Kigoma, utakumbuka kulikuwa kuna shida kubwa sana ya maji, lakini mradi huu umekuwa mkombozi mkubwa sana toka umekamilika. Mradi huu umekamilika mwaka 2023 mwezi Januari, ukakamilika kwa asilimia 100 na ukakabidhiwa. Kwa sasa tunaendelea kuoperate toka hapo. Mradi huu kwa kweli umesaidia kwa kiwango kikubwa sana upatikanaji wa maji kwa manispaa ya Kigoma. Kwa sasa ukiangalia nyuma miaka 3 tulikuwa tuna wastani wa asilimia 75 hadi 80 asilimia za upatikanaji wa maji, lakini kwa sasa tumefika asilimia 92 na target ya serikali tufike 2025 tuwe tumefikia asilimia 95. Leo sisi tuna asilimia 92. Ni namna gani ambapo serikali inaweza inatusaidia? Kwa hii inaonyesha wazi jitihada kubwa za rais wetu kwa ajili ya kutatua matatizo ya wananchi. Mradi huu kwa sasa una uwezo wa kuzalisha lita milioni 42 kwa siku, lakini mahitaji ya wananchi wa manispaa ya Kigoma ni lita milioni 23. Kwa hiyo tunazalisha kulingana na mahitaji yalivyo kwa manispaa yetu. Lakini pia kuna maeneo ambayo tumeyafikishia nje ya manispaa, lakini kuna maeneo ambayo kwa sasa yanakuwa pia tunajitahidi kuyafikia. Kuna miradi midogo midogo mingine. Hii yote inaonyesha jitihada za Mama Samia kusaidia wananchi wake na kutekeleza ile ilani ya kumtua mama ndoo kichwani. Hii inaonyesha ni namna gani serikali inatoa support kubwa kwa ajili ya kutatua tatizo, kero mbalimbali za wananchi. Kwa upande wa maji, kwa kweli nashuhudia rais wetu amejitahidi sana, si hapa Kigoma tu, lakini ukiangalia kila mkoa utaona kuna miradi ya maji mikubwa mikubwa inaendelea. Hii ni namna gani rais anapenda wananchi wake na anatoa support kubwa kutatua hizi changamoto za maji kwa wananchi wa Tanzania.
Kwa namna ya pekee tuna kila sababu ya kumshukuru Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya sita, kwa namna ambavyo ameweza kuleta fedha kwenye miradi mbalimbali. Tunajivunia kwa sababu katika awamu yake hii ya sita, miaka 3 tangu aingie madarakani kuanzia tarehe 17 mwezi wa 3 2021, na leo hii tunazungumza miaka 3 ya kazi ambayo ameifanya. Leo hii wananchi wanaweza kujionea tuko kwenye mradi mkubwa sana wa maji. Hapa ni sehemu ya Katonga, lakini ni kata ya Bangwe. Tuna mradi mkubwa sana wa zaidi ya bilioni 42. Mradi huu ni mkombozi kwa wananchi wa Kigoma. Kama ambavyo tunafahamu, mji wa Kigoma kuna wafanyabiashara wakubwa, wafanyabiashara wa kati, kuna wawekezaji wako hapa, kuna wananchi wa kawaida, kuna makanisa, kuna misikiti, watu wanafanya shughuli zao za kila siku katika maeneo yao na maeneo ya taasisi. Lakini tumejionea mradi huu unaweza kuwanufaisha kwa sababu mwanzo kulikuwa na shida ya maji, lakini leo maji yako ya kutosha sana, yaani maji ni mengi kuliko watumiaji. Kwa hiyo mradi huu umekuwa mkombozi mno. Huko nyuma kulikuwa na changamoto ya maji sana. Sasa sisi katika halmashauri hii ya manispaa ya Kigoma maarufu Ujiji tumekwenda mbali zaidi kutokana na mradi huu ambao Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan daktari ameweza kuuleta kwetu. Tunakwenda sasa kuwapa maji hata halmashauri nyingine. Huu mradi wa maji tumepeleka mpaka Mwandiga ambapo ni halmashauri ya Kigoma, lakini tumekwenda mpaka Simbo kwa maana ya kata ya Mongonya ni halmashauri ya Kigoma. Tunakwenda kuitafuta kata ya Simbo kupeleka maji haya. Tunakwenda Kalalangabo ambayo Kalalangabo ni kata ya Ziwani, ni halmashauri ya Kigoma. Kwa hiyo mradi huu kwa heshima kubwa, kwa mapenzi makubwa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ameendelea pia kuleta fedha kufanya extension ya mradi huu, watu wanaweza kunufaika na mradi huu maeneo yote, na ndio maana tunasema wawekezaji waje, wale ambao watahitaji kutumia maji wanapata. Kwanza ninachoshukuru mkurugenzi wa KUWASA Engineer Boaz Kilangi pamoja na timu yake na msaidizi wake hapa, tumeona namna ambavyo waliamua kwenda kwa wananchi kuwaelimisha, lakini tukiongozana na mimi kwenda kila mikutano iliyoko tunawaambia watu maji ni uhai. Haya maji hayana mbadala. Wakati wa kupika huwezi kusema mimi nina soda hapa chupa tatu niweke pale nisonge ugali. La hasha. Wakati wa kuoga pia, wakati wa kufua, maji ni maji tu, yana nafasi yake kubwa sana. Tumeelimisha wananchi wa mji huu wa Kigoma na wanaonisaidia wengine, mashehe, maaskofu, wachungaji, wanatoa elimu nzuri na kwa kweli wameendelea kulipa bili.
Na wengine wanalipa bili tena fedha ya kutosha hata kabla ya kutumia maji kama ambavyo utaratibu wetu upo. Lakini bado tunaendelea pia kutoa hamasa kwamba watu walipe bili kwa wakati. Lakini zoezi la kupenda kwamba kila mtu avute maji nyumbani kwake, wananchi wangu na kila sababu ya kuwashukuru kwa sababu wamejipambanua, wametoka, wameamua kila mtu ana maji nyumbani kwake na analipa bili. Wako wachache ambao sisi kupitia KUWASA tunaendelea kuwaelimisha.